Shilingi 100. Hiyo ni pesa ngapi?
Tukitafakari hayo mtazamaji, ni kwamba jamii ndogo ya Ilchamus kutoka kaunti ya Baringo ilipata nafasi nzuri ya kujifahamisha kupitia historia na tamaduni zao katika kituo kipya cha utamaduni cha jamii hiyo. Haya ilikuwa wakati wa maonyesho ya vifaa mbalimbali ambavyo vilifukuliwa na watafiti katika vijiji viwili vya kale ambavyo viliteketezwa miaka 200 ama vilitelekezwa miaka 200 iliyopita katika mzozo wa kijamii. Watafiti hao wakishirikiana na makavazi ya taifa nchini wamekuwa katika harakati ya kuweka kumbukumbu za historia ya jamii hiyo katika kituo hicho. Ken Gachuhi anaarifu.
Nyimbo na midundo ya ngoma zilipamba hafla ya maonyesho ya tamaduni na vifaa vya kale vya jamii ndogo ya Ilchamus vilivyofukuliwa katika vijiji viwili vya kale vya jamii hiyo. Watafiti wakishirikiana na idara ya kuhifadhi kumbukumbu na historia nchini wamekuwa wakifukua mabaki ya vijiji hivyo vilivyoteketezwa miaka 200 iliyopita katika mzozo baina ya jamii hii na majirani wao.
Two main villages that the Ilchamus used to live in the 19th century was attacked by the Maasai and burned to the ground. When we were excavating that village in 2015, we could find that completely burnt down village, that layer, and everything was essentially preserved as the life was back then.
Maonyesho haya yalifanyika katika kituo cha utamaduni cha jamii ya Ilchamus, yalitoa nafasi kwa wanajamii hiyo kusoma mengi na kudhamini historia na utamaduni wao.
Hiyo mapicha yote ya zamani tumeona watu wa zamani na kama ya yetu juzi juzi tumeona tu, sasa tumefurahia.
Ni mzuri kwa kukumbusha, kwa sababu saa hizi watoto wa sasa hawajui ile kitu ya zamani.
So this one actually helps a lot in keeping the culture and understanding the past, the present and the future of the tribe.
Wakati wa maonyesho hayo, watafiti waliarifu jamii hii na haswa vijana matokeo ya utafiti wao uliohusisha wazee wao kuhusu hali ya anga ya hapo awali eneo hilo na vile waliowatangulia waliishi.
How we can help people adapt to the changes that are happening with some of the insights from the past in terms of how they farmed, what they farmed, is there scope for this? Is there an economic opportunity for sorghum, millet, and cowpeas, which used to be farmed here and were very successful because they are drought resistant?
Hapo awali kumekuwa na visa vya vifaa vya kale barani Afrika kuhamishiwa nchi za nje kwa njia zisizo halali. Jamii ya Ilchamus ikieleza furaha yake kutokana na kubaki kwa matokeo ya utafiti na vifaa vilivyo na historia yao katika eneo hilo, wakiwa na matumaini ya kutumia maarifa hayo kuboresha maisha yao.
This is the first ever research that the data is exposed to the community. So we found like most of the researchers come in, they just do the research, the final product doesn't come down to the community.
Many of the collections are in Nairobi. Many of the photographs and films that used to be taken in the past, they're in European archives and museums. So this needs to change.
Ken Gachuhi, KTN News.
Na sasa tuangazie masuala ya ufugaji wa samaki kaunti ya Nyeri ambapo wakulima kaunti hiyo wanapata faida kubwa.